Well, hatimaye Juma Jux amempeleka mke wake Priscilla kwa rais wa awamu ya nne. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia in spite of kumpeleka, lakini pia amewakaribisha katika shughuli ya sherehe yao ya ndoa yao. So of course kama ulikuwa unahisi ndoa ya Juma Jux na Priscilla imekuwa tu that simple and it's over, hapana, bado mambo mengine yanaendelea. So hapa walifika nyumbani kwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kumpatia hizo invitations, lakini pia wakafika katika jumba. Hapa tunaona wameonyeshwa mpaka picha and everything. So kwenye sehemu ya caption, Juma Jux aliandika hivi: hatimaye nimepata fursa na baraka kubwa za kumtambulisha mke wangu rasmi kipenzi Priscilla kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mke wake mpendwa Samia Kikwete. Pia nilipata nafasi ya kumfikishia rasmi mwaliko wa tafrija zetu kubwa zijazo za JP 2025 ambapo tunatarajia kuwa na sherehe maalum mwezi April huko Nigeria na tamati itakuwa ni hapa nyumbani Tanzania mwezi Mei. Ilikuwa ni furaha na baraka kubwa kupokelewa nyumbani kwao na kupata nafasi ya kipekee kushiriki nao kumbukumbu hii muhimu kwenye safari yetu mpya ya ndoa. Mimi pamoja na mke wangu Priscilla tunatoa shukrani za dhati kwa mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mama Salma Kikwete kwa mapokezi yao ya upendo. And then akamalizia kwa kuandika hashtag JP 2025, hashtag family, hashtag African boys. Sijui unanielewa. Lakini pia kwa upande wa Priscilla, mke wa Juma Jux, naye pia alifurahia like hiyo fursa aliyoipata. Yeye aliandika hivi: it's such an honor and privilege to meet a former president of Tanzania along the side of my husband and invite him to our wedding. Akawa ameweka na emoji ya kushukuru, then akawa amemalizia na JP 2025. So huo ni ujumbe wa Juma Jux. So kama ulikuwa ukifikiria ndoa yake imeisha, man, inamalizika mwezi wa 5, lakini pia amepata hizo baraka, and that's the lovely video ambayo unaiona hapo. What's your comments about that? Lakini pia tumpe pongezi rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Is one of the president ambaye amekuwa yuko karibu sana na wasanii. Hata unaweza ukaona wasanii mbalimbali wakiwa wanatoa album zao, wakiwa na shughuli zao maalum, wamekuwa wakipenda kumwalika. Na katika enzi zake za uraisi, I remember back then alikuwa ni moja kati ya a president ambaye alikuwa anapenda sana masuala ya muziki. Tunakumbuka back then, alikuwa yuko very close to Diamond Platnumz, Alikiba, hivyo yani. So what's your comment about that? Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.